Hello, habari, karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic. Anaitwa Dr. Jimmy. Ana leo tutaongelea dalili kuu za vidonda vya tumbo. Dalili za vidonda vya tumbo. Wengi wamekuwa wakituuliza ni dalili zipi sasa za vidonda vya tumbo au ni dalili gani ambazo zinaonyesha kwamba una vidonda vya tumbo. Kama ufahamu dalili gani ambazo zina dalili za vidonda vya tumbo, basi kaa hapo tuweze kukuelezea namna ya vidonda vya tumbo ambavyo vinakuwa na viashiria gani kwamba una vidonda vya tumbo. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Lakini pia kama una changamoto ya vidonda vya tumbo, umekuwa ukitafuta namna ya kuondokana na changamoto hii ya vidonda vya tumbo, basi kuna kitabu chetu ambacho kinaitwa Afya ya Tumbo. Hichi kitabu kimekuwa ni kitabu maarufu na kitabu ambacho kimekuwa kikisaidia watu kuondokana na vidonda vya tumbo kirahisi wakiwa hapo nyumbani. Lakini pia nitajibu swali ambalo wengi wamekuwa wakipenda kutuuliza kwamba ni kwa nini dawa nyingi za vidonda vya tumbo mara nyingi zimekuwa hazileti matokeo. Wengi unakuta ametumia dawa nyingi za vidonda vya tumbo, omeprazole, pantoprazole, lakini zontoprazole zote ametumia, lakini hajapona vidonda vya tumbo, na akitumia anapata matokeo ya muda mfupi, lakini baadaye changamoto inarudi. Ni kwamba dawa nyingi za vidonda vya tumbo hazina zinki, ambayo zinki, tukisema vidonda vya tumbo ni kweli huyo mtu anakuwa ameathirika na vidonda ambavyo viko kwenye kuta za tumbo, na vile vidonda kwenye kuta za tumbo vinaonekana kama vidonda unavyohisi kidonda chochote ambacho umewahi kukiona kwenye mwili wa binadamu. Na vile vidonda huwa vinasababishwa na H. pylori au na uzalishwaji mwingi wa asidi tumboni. Sasa unapokuwa na vile vidonda, ili uweze kupona vizuri, lazima utumie dawa ambazo zina madini zaidi ya zinki. Kwa nini madini ya zinki? Kwa sababu yale madini ya zinki huwa yanaenda moja kwa moja yale madini ya zinki huwa yanaenda moja kwa moja kuweza kukausha vile vidonda. Unapokuwa umetibu changamoto, basi huwa vinakauka vile vidonda moja kwa moja na kuondoa makovu. Ndio maana dawa ya Stomach Ulcers imekuwa ni dawa yenye matokeo makubwa na wengi wamekuwa wakitumia kuweza kuondokana na changamoto ya vidonda vya tumbo. Ni kwa nini? Kwa sababu ina madini ya zinki, na zinki, na maana ile zinki ikienda ndani ya mwili wa binadamu inakausha vidonda na inaleta matokeo ya haraka na ya kudumu kwa muda mrefu. Ingawa hiyo haikuwa mada yetu, mada yetu ni kuangalia dalili gani za vidonda vya tumbo au ni viashiria gani vidonda vya tumbo huwa vinakuwepo. Dalili ya kwanza ni maumivu makali ya tumbo. Maumivu makali ya tumbo, yaani kuna watu anakuwa anapata maumivu makali tumboni, mengine anaweza ikawa chini ya kitovu au pengine kwenye kitovu au katikati. Kwa hiyo ikiwa na maumivu makali chini ya tumbo na unahisi tumbo linawaka moto, basi jua kwamba ni viashiria vya kwamba una vidonda vya tumbo. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba gesi na kiungulia. Kuna watu wanakuwa wanapitia changamoto ya gesi na kiungulia. Au ukimuona unaweza ukajua labda amevimbewa au ana mimba, tumbo ni kubwa, lakini ni changamoto ambayo imekuwa ikitokana na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ikiwa na gesi na kiungulia ni kiashiria kimojawapo ambacho kinaonyesha kwamba wewe una vidonda vya tumbo. Lakini pia dalili nyingine ambayo ipo ni mapigo ya moyo kwenda mbio. Sasa hii tutaielezea kidogo. Wengi wamekuwa wana changamoto hii ya mapigo ya moyo kwenda mbio, na wengi wamekuwa wakienda hospitalini kuweza kupata vile vipimo vikubwa vya moyo wakijua kwamba ni changamoto labda ya pressure, changamoto ya moyo kutanuka, au changamoto ya bad cholesterol kwenye moyo, au labda kuna mishipa ya moyo imezulika. Lakini ajibu ni hapana. Yani kama unahisi mapigo yako ya moyo kwenda mbio na una vidonda vya tumbo, basi hakikisha unatibu vidonda vya tumbo, ndo chanzo cha mapigo ya moyo kwenda mbio. Lakini pia kama unapata shida unapokula vyakula vifuatavyo. Kama ukila dagaa unapata shida, kama ukila marage unapata shida, kama ukila marage, dagaa, ukila vinywaji vya viwandani, ukanywa soda, mara nyingi vile vyakula vya viwandani na unapata shida, Basi tambua moja kwa moja hiyo ni dalili mojawapo ya vidonda vya tumbo. Na ukinywa maziwa fresh, ndio maana pia maziwa fresh tumeshawakataza kuweza kuyatumia, ingawa zamani walikuwa wametuaminisha kwamba maziwa ni yanatibu vidonda vya tumbo, lakini maziwa yanachochea vidonda vya tumbo kwa sababu yanazalisha asidi tumboni. Mara nyingi ni yale maziwa fresh, sio maziwa mtindi. Kwa maziwa mtindi unaweza kuweza kuyatumia. Ina maana kwa upande wa maziwa freshi, maziwa freshi yana shida, lakini maziwa mtindi hayana shida. Ni kwa nini maziwa mtindi hayana shida? Kwa sababu yale maziwa yanaruhusu au tunasema yanaleta afya kwa wale bakteria wazuri kuweza kuwepo tumboni. Kwa hiyo wale bakteria wazuri wanaweza wakasababisha kuondoa wale bakteria wabaya tumboni. Lakini pia kusikia njaa tu mara baada ya kula, kutoshiba. Yaani unakuta mtu umekula sasa hivi baada ya muda kadhaa njaa, umekula sasa hivi baada ya muda kadhaa njaa. Basi hiyo pia ni dalili ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kama unapata dalili hiyo, basi tambua kabisa kwamba ni dalili mojawapo ya vidonda vya tumbo. Lakini dalili nyingine ni ya kuhisi umeshiba muda wote. Yaani unakuta mtu anakula mara moja, lakini muda wote anahisi ameshiba, muda wote anahisi ameshiba, muda wote anahisi yuko furu, yani yuko furu, umwambie kitu. Hiyo pia ni dalili ya vidonda vya tumbo ambayo imekuwa ikisababishwa na H. pylori au na asidi tumboni. Lakini pia wale ambao wanapata shida mara baada na wanapopata shida wanapokuwa na njaa. Yaani mtu anapokuwa na njaa anahisi tumbo linawaka moto, basi hakikisha hiyo ni dalili mojawapo ya vidonda vya tumbo. Ina maana unapochelewa kula ile asidi inamwagwa tumboni. Kwa hiyo ikimwaga tumboni isipokuta chakula, basi wanaenda kumega zile sehemu za kuta za tumbo. Lakini pia dalili nyingine ni kizunguzungu na kuzimia. Wengi wamekuwa wakipata changamoto hiyo. Mara nyingi unakuta mtu anazimia au anapata kizunguzungu na kudondoka kabisa. Hiyo pia ni dalili nyingine ya vidonda vya tumbo. Lakini pia wengine huwa wanapata na dalili ya kupata choo chenye damu. Sasa hiyo unakuwa umeenda kwenye hatua nyingine ambazo zimeshakuwa kali. Ingawa choo kwenye damu kinaweza kikasababishwa na bawasiri, lakini pia choo kwenye damu kinaweza kikasababishwa na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kama una vidonda vya tumbo, ndugu yangu, hakikisha unatibu hivyo vidonda vya tumbo na kuweza kuwa sawa sawa kabisa. Lakini kuna wengine ambao pia wao wanapoteza ile nuru ya macho. Na maana ile nuru ya macho huwa inapotea moja kwa moja. Sasa wengi wamekuwa wakipata changamoto hiyo. Kuna mama mmoja alipata dawa ya stomach ulcers. Alivyopata alisema alikuwa hawezi kubeba Biblia, alikuwa hawezi kusoma Biblia, lakini baada ya kutumia stomach ulcers akaweza kusoma hata yale maandishi madogo madogo. Kwa hiyo nikatambua kwamba vidonda vya tumbo pia vinaleta reaction kwenye macho. Sijajua wewe kama umewahi kupata hii dalili. Kama umewahi kupata hii dalili tuambie hapo chini ili wengine pia tuweze kufaidika zaidi. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya dalili za vidonda vya tumbo. Sasa tuambie hapo chini ni dalili gani ya vidonda vya tumbo ambayo inakutesa na sisi tutaweza kukusaidia kuondokana na hiyo changamoto. Lakini mwisho nikumbushe, kama unatumia dawa zina zinki, basi ni ngumu sana kuondokana na vidonda vya tumbo. Utakuwa unapata matokeo ya muda mfupi, lakini baadaye changamoto inarudi pale pale. Na nikukumbushe pia kwamba dawa hii ya stomach ulcers pia huwa inaongeza ute kwenye kuta za tumbo. Ule ute ndio huwa unalinda kuta za tumbo, lakini pia ule ute unalinda bakteria wazuri. Kwa hiyo ikitokea una acid reflux, ikitokea una vidonda vya tumbo, mara nyingi ule ute huweza kuondoka na wale wadudu wanabadilika kuwa wabaya kwenye kuta za tumbo lako. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya dalili ambazo utazipata ukiwa na vidonda vya tumbo. Tiba namba moja ya vidonda vya tumbo kwanza ni kula kwa wakati. Jaribu kula sana kwa wakati. Mara nyingi tumesema chakula, lakini chakula kina impact kuweza kuzuia wale bakteria wazuri, kuwazuia wale bakteria wazuri waendelee kuishi, kwa sababu ikitokea ujara kwa wakati, ile asidi ikimwagika tumboni, basi ukumbuka itaenda kutengeneza vidonda, lakini itaenda kuchoma zile kuta za tumbo, na moja kwa moja utaweza kupata madhara makubwa ya vidonda vya tumbo. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazo tuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.